Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa wakati huu, nashukuru Mungu kwa yote ambayo anazidi kutenda katika maisha yetu. Nashukuru Mungu kwamba kila wakati tunapomuitisha Mungu anatenda. Tunapoweka nia zetu mbele zake Mwenyezi Mungu, anaendelea kukutana na kila mmoja wetu. Eka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu. Usichoke kumsadiki Mungu. Usichoke kumtumainia Mungu. Mtumainie Mungu, maana ndio tegemeo letu. Hatuna mahali pengine pa kuangalia. Hatuna mahali pengine pa kwenda. Ni kwake tu Mwenyezi Mungu ndio kuna majibu ya maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Danieli sura ni ya 10, tutasoma mstari wa 7 hadi 17. Mimi Danieli peke yangu niliona maono hayo. Wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona, lakini walishikwa na hofu sana, wakakimbia wakajificha. Hivyo niliachwa peke yangu nikiangalia hayo maono ya kushangaza. Nguvu zikaniishia na rangi yangu ikaharibika, nikabaki bila nguvu. Nilipoisikia sauti yake, nilianguka chini kifudifudi, nikashikwa na usingizi mzito. Hapo mkono ukanigusa, ukanisimamisha na kuimarisha miguu na mikono yangu. Akaniambia, Danieli, wewe unayependwa sana, simama wima usikilize kwa makini maneno nitakayosema, maana nimetumwa kwako. Alipokuwa akiniambia maneno haya, mimi nilisimama nikitetemeka. Ndipo yeye akaniambia, Danieli, usiogope. Mungu alilisikia ombi lako tangu siku ile ya kwanza ulipoamua kujinyenyekesha mbele yake ili upate ufahamu. Mimi nimekuja kwa ajili ya ombi lako hilo. Mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21. Lakini Mikaeli, mmoja wa wakuu, akaja kunisaidia. Kwa hiyo nikamwacha huko pamoja na mkuu wa ufalme wa Persia. Nami nimekuja kukusaidia uyafahamu mambo yatakayowapata watu wako wakati ujao, kwani maono uliyoona yanahusu wakati ujao. Alipokuwa ananiambia maneno hayo, niliangalia chini bila kuweza kuongea. Kisha mmoja mwenye umbo la binadamu aliigusa midomo yangu, nami nilifungua midomo yangu na kumwambia huyo aliyesimama karibu nami, E Bwana, maono haya yameniletea maumivu makali hata nimeishiwa nguvu. Mimi ni kama mtumwa mbele ya bwana wake. Nawezaje kuzungumza nawe? Sina nguvu na pumzi imeniishia. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio.
Mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21. Lakini Mikaeli mmoja wa wakuu akaja kunisaidia. Kwa hivyo nikamwacha huko pamoja na mkuu wa ufalme wa Persia. Mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21. Lakini Mikaeli mmoja wa wakuu akaja kunisaidia. Kwa hiyo nikamwacha huko pamoja na mkuu wa ufalme wa Persia.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Kwamba mkuu wa mfalme wa Persia alinipinga, alimzuia malaika njiani ili asiweze kufikisha baraka kwa Danieli, asiweze kufikisha answered prayers kwa Danieli. Maana Danieli alikuwa amesali, alikuwa amefunga na kusali, na of course unapofunga na kusali uko na nia yako, uko na kusudi fulani, uko na matarajio yako, uko na vitu ambavyo unaombea. Kwa hivyo unatarajia uweze kupata majibu mazuri kutoka kwa Mungu. Na Mungu alivyo Mungu hujibu maombi yetu, lakini huyu mfalme wa Persia ndio sasa anakuja njiani kuzuia baraka, kuzuia your answered prayers ikose kukufikia wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba sala zako, maombi yako yamejibiwa, lakini yanazuiliwa njiani na mfalme wa Persia.
Mfalme wa Persia sio nguvu kidogo,
hii ni nguvu kubwa sana ambayo inaweza enda njiani kuzuia malaika asikufikishie majibu yako mazuri, asikufikishie uponyaji wako, asikufikishie deliverance yako, asikufikishie ndoa yako. Hii ni nguvu kubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Hii sio nguvu ya kuchezea. Hii sio nguvu ya kuchezea. Hii ni nguvu kubwa sana. Jiulize, alijuaje kwamba malaika atapita kwa njia hii, kwa njia hii, sio ile njia ingine, ndio akaanza kumzuia? Alijuaje malaika anatumwa siku fulani? Alijuaje Danieli ameanza sala zake? Monitoring spirit, roho ya upelelezi, inajua umeanza kuomba, inajua unaombea mambo fulani, na inajua Mungu anaenda kujibu. Kwa hivyo inainuka kusimama njiani kupinga usiweze kukutana na baraka zako. Kupinga usiweze kukutana na mazuri yako. Kwa hivyo hizi ni nguvu kubwa sana, na hizi ni nguvu za giza. Hizi ni nguvu za giza. Kwa hivyo lazima usimame imara au uwe makini, kwa sababu nguvu kama hizi Zitakuandama na upate unaanza kufikiria kwamba Mungu hajajibu maombi yako, ili hali Mungu alishajibu maombi yako. Kwa hivyo hizi ni nguvu za giza. Mfalme wa Persia ni nguvu za giza, ni majini, ni nguvu za kiuchawi, ni monitoring spirit. Roho ambayo inakupeleleza, inakuchunguza, inajua umeenda chapo, umeenda prayer, unaenda kufanya nini, inajua. Inajua. Lazima tupambane na hizi nguvu za giza na hizi nguvu za mfalme wa Persia, tupambane nazo aweze kutuachilia tusonge mbele na kazi ya Mungu, tusonge mbele na baraka ambazo Mungu amepangia kila mmoja wetu. Wanajua hata programu yako ya novena, ya kufunga, ya kusali, ya kwenda huduma, wanajua. Wanafanya nini? Wanajua kwamba unapanga hivi, unataka kuenda hapa, unataka kufanya hivi. Wanajua. Tumsifu Yesu Kristo. Wanajua na wako tayari kukufuatilia, wako tayari kwenda hata mbele kuzuia baraka isikuje kwako, kuzuia promotion isikuje kwako, kuzuia uponyaji isikuje kwako, kuzuia deliverance isikuje kwako, kuzuia watoto wasikuje kwako, kuzuia anything ambayo inaenda ku add value katika maisha yako isikuje kwako. Wako tayari kufanya hivyo wakitumia nguvu zao. Wakitumia giza lao. Wanatumia vitu zao za giza kukuhangaisha. Wanataka ufikirie kwamba Mungu amekusahau, Mungu ajibu maombi yako, ili hali Mungu alishajibu sala zako. Mungu alishajibu maombi yako. Lakini mfalme wa Persia anataka kufanya ufikirie kwamba mimi Mungu hajajibu sala zangu. Na wanajua rutini yako ya prayer. Wanajua rutini yako ya nini? Ya sala. Wanajua rutini yako ya nini? Ya sala. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwenye hili somo letu la leo linaanza pale ambapo Danieli anasema anataka kuwa na mfungo wa siku 21, wiki 3. Tunajifunza tuwe watu wa kufunga, kujifunza kufunga na kusali kama Danieli, ili aweze kujua Mungu anataka nini na maisha yake. Danieli alifunga, na baada ya hizo siku 21 ni kama hakuwa amepata majibu, lakini hakuacha kusali, aliendelea kusali. Aliendelea kusali. Aliendelea kusali. Tunajifunza nini? Hata unapokuwa na novena yako, unapokuwa na sala zako, usiseme kwamba ni sala zangu zilikuwa za siku 3, siku 7, wiki moja, kwa hivyo nimemaliza, sitaendelea kusali. Danieli angeacha kuendelea kusali, hangewahi pata majibu. Hangewahi pata majibu. Lakini aliendelea kufanya nini? Kusali. Hakuna cha kuacha kuomba. Hakuna cha kuacha kusali. Hakuna cha kuacha kusali. Unapokuwa na novena yako, endelea kusali mpaka ushike hiyo kitu kwenye mkono yenye unaombea. Unaombea kazi, unaombea ndoa, unaombea watoto, unaombea sijui nini. Endelea kusali mpaka ukashike hiyo kitu kwenye mikono yako. Sali, sali na sali kabisa. Sali, sali na sali kabisa.
Baadaye ndio tutaambiwa baadaye kwamba maombi ya Danieli yalijibiwa kwenye siku ya kwanza. Siku ya kwanza hivi maombi yamefanya nini? Yamejibiwa. Lakini mfalme wa Persia alikuwa amezuia njiani, alimzuia malaika. Ndio baadaye tunapata hiyo ripoti. Yaani Mungu alilisikia ombi lako tangu siku ile ya kwanza ulipoamua kujinyenyekesha mbele yake ili upate wa ufahamu.
Yaani siku ya kwanza ulipoanza kuomba, Mungu alijibu maombi yako. Nini mbaya ilifanyika?
Mfalme wa Persia alizuia malaika. Shika, peleka haya majibu ya hiyo sala, hiyo novena kwa huyu Mkristo, kwa huyu mwana Padre Pio. Lakini njiani mfalme wa Persia akazuia malaika asilete, asikufikishie. Ni mara ngapi unasikia hata barua zetu zimekwama? Unasikia hata barua zetu zimefanya zimekwama, vitu zetu zimefanya zimekwama. Ofisi ilishaachilia barua yako ya promotion, lakini kuna mtu mwingine, mfalme Persia, mahali ameikalia. Kuna mfalme wa Persia mahali amefanya nini? Amekalia barua yako ya promotion, amekalia pesa zako za retirement, amekalia allowance zako, amekalia barua yako ya promotion. Huyu ndio mfalme wa nini? Wa Persia. Nimewaambia ukipata mtu amesimama njiani ati anamzuia malaika asipite, asikufikishie baraka, huyo ni mtu hatari sana. Namaanisha hata ako na uwezo wa kuingia katika ulimwengu wa kiroho ili akuhangaishe, ili akutese, ili akufanyie vitu ambavyo sio mzuri. Lakini tujifunze kitu kimoja kwa Danieli. Aliendelea kusali, hakuacha, hakuacha. Hakusema kwamba nimemaliza siku zangu 21 za kusali na kufunga, kwa hivyo siendelei. Hapana, aliendelea kusali, aliendelea kumlilia Mungu, aliendelea kuomba. Hivyo ndivyo inavyotakikana tufanye, kuendelea kuomba, kuendelea kusali mpaka itufikie. Ujue unapoendelea kusali, hata Mungu anaangalia, hii sala nishajibu, mbona huyu Mkristo anaendelea kuiombea hii kitu na nilishamalizana nacho? Ndio Mungu anakuta, kumbe mfalme wa Persia amezuia njiani, amezuia usipate hiyo baraka, amezuia usikutane na hayo mema yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tujifunze kusali na kusali kila wakati. Tujifunze kusali na kusali kila wakati bila kukoma. Maana kuna watu wengi ambao sala zao zishajibiwa, lakini mfalme wa Persia hataki kukutana na hizo baraka. Amesimama njiani kukuzuia. Amesimama njiani kukuzuia usikutane na baraka.
Mfalme wa Persia. Na huyu mfalme wa Persia ni nini? Huyu mfalme wa Persia ni nguvu za kiuchawi, nguvu za kiiluminati, maneno za watu, laana. Watu wengine wanatumia connection vibaya kunyanyasa watu wengine, watu wa hila, watu wa wivu. Hao wote mfalme wa Persia. Hawataki upate chochote. Hawataki kusikia uko na chochote katika mikono yako. Hawataki. Wanatuonea wivu. Lakini tunapo malaika aliyemwambia Danieli namna gani? Ulipokuwa unaendelea kusali, Mungu alituma malaika Mikaeli, a fighter wa vita, kuja kunisaidia. Nimemwacha anapambana naye na mimi nimelifikisha nini? Baraka zako, majibu yako. Hakuna anayeweza kuzuia majibu yetu kutoka kwa Mungu. Lazima tu tuyapate. Hakuna anayeweza kuzuia majibu yetu kutoka kwa Mungu, lazima tu tuyapate. Lakini tutayapata namna gani? Kama tumezidi kufanya nini? Kusali. Sio tu tumekaa tu tunasema nangoja majibu. Ndio Mungu akatuma malaika Mikaeli wa vita akapambana na malaika mwingine akapelekea Daniel nini? Majibu yake. Tunaomba kule ambako baraka zetu zimekwama, kule ambako mambo yetu imekwama, kule ambako vitu zetu zimekwama kwa sababu ya huyu mfalme wa Persia, Mungu na akaingilia kati, katutumia malaika Mikaeli wa vita akaweze kupambana na tuweze kupata yaliyo yetu, tuweze kupata majibu yetu, sala zetu ziweze kuwa answered. Tusishinde tukiombea kitu kimoja na kumbe mfalme wa Persia amezuia baraka zetu. Tusishinde kuombea kitu kimoja. Mungu atutetee, Mungu atupiganie, Mungu atutetee na kutupigania katika maisha. Njia zetu zifunguke, tuweze kupata ushindi na maombi yetu yaweze kujibiwa. Na pia tunaposali tuharibu nguvu za mfalme wa Persia, asije akatuhangaisha tena, asije akasimama njiani kuzuia na kupinga baraka zetu. Hilo nakataa katika jina takatifu la Kristo. Maana Mungu ametuwekea baraka nyingi. Mungu hajatuumba bure bure. Mungu hajatuumba bure bure, ametuumba na baraka. Tuombe Mungu hizo baraka ambazo Mungu ametuumba nazo, tuzione katika maisha yetu na zifanye kazi, na pia Mungu akutane na mahitaji yetu, na mfalme wa Persia atoke njiani, asituzuie kusonga mbele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwamba tunapokuitisha unashuka na kutenda. Nakushukuru kwa nguvu ambazo unatujalia kila wakati. Nakushukuru kwa neema zako.
Mungu, katutumie nguvu zako za Roho Mtakatifu na moto wako wa uponyaji na ulinzi. Najua Mungu tumesali na umejibu maombi yetu, ila mfalme wa Persia amesimama njiani kupinga hizo baraka isitufikie. Wengine ni kazi, wengine ni ndoa, wengine ni watoto, wengine ni promotion, wengine ni mambo mengi ya Mungu. Mfalme wa Persia amesimama njiani kupinga. Nasimama kinyume na nguvu zote za giza, nguvu za mfalme wa Persia. Yeyote ambaye anasimama mbele yetu kupinga blessings zetu, kupinga baraka zetu, Mungu na akamuondoe mwenyewe. Mungu na akaondoe mfalme wa Persia mbele yetu. Tuweze kusonga mbele, tuweze kubarikiwa na tuzidi kupata mema yake Mwenyezi Mungu katika maisha ya kila mmoja wetu, ili tunaposali sala zetu tusikie zimejibiwa. Maana sala zetu kila wakati Mungu hujibu, ila huyu mfalme wa Persia ndio anataka kuzuia baraka zetu, na muua na kumuondoa kabisa katika jina takatifu la Kristo. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Mungu endelea kutubariki, na pia natangaza surprise miracles juu yetu, kutana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio endelea kutuombea. Mama Bikira Maria zidi na kutuombea. Njia zifunguke, tupate ushindi na tupate mema kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Ninapoenda kuwabariki, naomba baraka ya Mungu izidi kunena mema juu ya maisha yenyu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwapa amani na nguvu za kumtumikia. Kweli mfalme wa Persia aondoke mbele yetu, asije akazuia baraka ambazo Mungu ameweka katika mikononi mwako. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.